Bwana Daudi, vipi?
Salama kabisa.
Bwana, leo ni kilele cha wiki ya mwananchi. Mpaka sasa hivi mnaonekana kujaa kufurika. Unadhani ni kitu gani ambacho kimewapa hamasa japokuwa haijapigwa sana promo labda kwenye maredio, kwenye television?
Unajua Yanga ni timu kubwa. Yaani kitendo cha kujulikana tu leo kuna tamasha la muziki na pamoja na kuna tamasha ambako tunaazimisha kilele cha wiki ya mwananchi ambapo Yanga tunacheza. Kwa kweli ni taarifa ambayo kwa kila Mtanzania imempata na mpaka wale ambao sio Watanzania. Kwa hiyo Yanga kwa kuwa ni timu ambayo inajulikana dunia nzima, kitendo cha kuposti tu kwenye peji yake taarifa yoyote tayari imeshakuwa kubwa zaidi ile tukio. Ndio maana kwamba mwitikio wa watu umeshakuwa ni mkubwa sana.
Ndio, tunaona kwamba kwenye tamasha yalopita Haji Manara alinogesha kwa namna ambavyo anatambulisha wachezaji. Leo anakosekana. Kukosekana kwa Haji Manara kutapunguza kitu chochote unavyofikiria?
Hakupunguzi kwa sababu Yanga ina watu wengi. Hata kama nikipewa mimi ile mic ile kutambulisha wachezaji nitaweza, kwa sababu wachezaji wanajulikana, wachezaji kila mtu anawafahamu. Hawana majina kama ya waganga kienyeji kama majina ya wachezaji wa timu ya upande wa pili. Sisi wachezaji wetu wana majina ya Kiulaya yanajulikana. Kuna wachezaji sio wamecheza mpaka pale Newcastle United ligi ya Uingereza pale ambako namzungumzia hapa Bigirimana. Kwa hiyo ukimtaja mtu kama huyo kila mtu anamjua, dunia inamjua. Ukimtaja kama Azizi Ki anajulikana kila mtu.
Wanasema watani zenu majina yenu kwamba ni beauty beauty kama mnavyojiita, kwa maana kama hivyo Joyce.
Hakuna neno la Joyce. Sema wanashindwa kulitamka jinsi linavyotamkwa, lakini kwenye uhalisia wakitaka kujua yule anaitwa Joyce au haitwi Joyce, tusubiri tukutane nao hiyo tarehe kwenye mechi ya Ngao ya Hisani, watajua nani ni nani afu nani ni nani. Hilo ndio itakuwa kubwa zaidi. Yule Lomalisa anakaba mpaka kivuli. Kule upande wa pembeni kule anakaba mpaka kivuli. Kumbuka kule ule upande anacheza juu, upande wa juu anacheza Super Ben, Bernard Morrison, chini anacheza Lomalisa. Ukiweka upande wa kulia huko anacheza Shaban Juma, juu kule anakimbiza mwenyewe Aziz Ki. Kwa hiyo tuseme kwamba ni pembeni hakutapitika, sio upande wa juu, sio upande wa chini, kote utakuwa ni kugumu safari.
Daudi, mara zote umekuwa na washauri Simba. Nataka uwashauri katika hili. Mnakutana nao tarehe 13. Kwa namna ambavyo unaona wachezaji wenu, kikosi chenu, Morrison anakimbia, Aziz Ki anakimbia, Mayele anakimbia, vipi? Walete timu na waje kwa staili gani?
Mimi nawashauri Simba waje kinyume nyume kwa sababu kwa jinsi kilivyo kikosi cha Yanga na jinsi tulivyo sisi wenyewe tulivyojipanga, kwa kweli Simba akija kimbelembele watapata hasara. Ni bora wakaingia kinyume nyume, waje kinyume nyume, si Yanga tutawasubiri, ambayo itawasaidia zaidi. Wakija kinyume nyume tutaonea hata huruma kidogo, kwa sababu wakija kimbelembele hatutaonea huruma, kwa sababu wakija kimbelembele tunaona sura za wazee, hatutaonea huruma. Lakini wakija kinyume nyume kwa kweli tutaonea huruma, kwa sababu utajua huu ni mgongo wa nani, hii bodi ya nani, utajua kwamba huu mgongo wa nani, bodi ya nani. Hii itawasaidia kidogo kwa upande wetu kuwawekea huruma kidogo, kwa sababu tutawafananisha na wanawake.
Ndio. Ndio.
Lakini wakija kimbelembele tukiona kabisa madevu yale, tukiona yale mamvi ya wale wazee, mpaka kocha wao sasa hivi ni babu, kwa kweli hatutaonea huruma kubwa. Ushauri wangu mkubwa kwa watu wa Simba, kwa viongozi wa Simba na washauri hiyo tarehe 13 ambako kwenye hiyo mechi ya Ngao ya Hisani, mimi na washauri waingie uwanjani kinyume nyume, hiyo itawasaidia zaidi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.